Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwani unafikiri Yanga walimhitaji Clatous Chota Chama? Yanga walimchukua Chama ili kuwakomoa Simba. Kwa hiyo hata hicho kinachoendelea ni kama kile cha Luis Jose Miquissone na Al Hilal ambao baada ya kuona kwamba Luis Jose Miquissone amewasumbua sana walipokutana, wakaamua tu kumchukua, wakaenda wakaua kiwango chake huko, wakamrudisha Simba, akaonekana na kitu, Simba wakamalizana naye kwa namna hiyo. Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kama kutaka kuua tu brand ya Chama ambayo ilikuwa inaendelea kukua, lakini namna ambavyo wanafanya, kwangu mimi mtu ambaye naona kabisa kama wakifanya hivi watakuwa hawajamfanyia haki ni Khalid Aucho. Yaani kama watamficha chumbani na kumuaga Khalid Aucho nyuma ya pazia kama ambavyo wamefanya, haitakuwa na afya kabisa kwa wachezaji wengi ambao wanapita pale Yanga pindi ambapo wanataka kuondoka ama wana jambo ambalo wanalihitaji, wakiwa wanapishana na uongozi kwa namna uongozi unataka mwaka mmoja, unataka miaka 2, mkipishana hapo basi ni kama mnaachana tu kwa namna ambayo sio sawa. Lakini kwangu mimi Chama inaweza sio story kubwa sana, ila story kubwa kwangu mimi ni namna ambavyo wameamua kumwacha Aucho. Na Kennedy Musonda ilikuwa ni story toka kitambo sana, inajulikana kabisa kwamba huyu hatakuwa na maisha marefu tena na Yanga, lazima waachane. Mtu ambaye najua watu wengi watakuwa wanapata wakati mgumu ni Khalid Aucho ambaye amefanya mambo makubwa sana klabu ya Yanga, na ndio ule ulikuwa uti wa mgongo wa klabu ya Yanga, kutoka kwenye goalkeeping, defensive kuja kwenye midfield ambao kuna ushambuliaji kule juu, ambaye alikuwa anaishikilia ule uti wa mgongo kwa hali kubwa sana ni Khalid Aucho. Sasa kwa Chama ni mwendelezo tu wa kuendelea kukomoana, ili yoyote atakayemchukua, kama ni Simba wangemchukua tena ama Azam wanamchukua, bado asionekane ile value yake, kwa sababu the more una brand ni unamweka pale kwenye page zako, it's almost the same kwamba unaendelea kumbrand, unaendelea kumuuza na kumnadi vizuri. Lakini naamini ya kwamba hata ujio wake Yanga ulikuwa ni ujio ambao sio watu wote walikuwa wanautarajia, kwa maana hakukuwa na haja hiyo, ila kwa sababu ya kumkomoa na Simba, na ndio maana hata Simba alitafuta na magana ambavyo anamkomoa Yanga kipindi kile, akamchukua Bernard Morrison, hawakukaa naye muda mrefu, wakarudisha upande wa pili, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa Kulwa na Doto kuendelea kuzodoana ama kunani, lakini kiukweli mtu ambaye watakuwa wamemkosea sana na watamkosea sana na watatengeneza sintofahamu na maswali mengi kwa wachezaji wao ni namna ambavyo wataachana na Khalid Aucho, kitu ambacho siamini kwamba wataishia tu kumficha kule chumbani. Lazima watengeneze namna nzuri, a proper way ya kumpa farewell mchezaji legend kama yule ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Yanga.
Kwa hiyo anastahili kuagwa ni Aucho, sio Chama.
Ya kwangu mimi Chama hata wasipotoa taarifa yoyote wakaachana tu kimya kimya, it's not a big deal. The big deal itakuwa ni kumwacha Khalid Aucho bila kuutaarifu umma, bila kumpa ile respect ambayo aliwapatia Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri respect ambayo Yanga wanatakiwa kuitoa asilimia kubwa ni kumwaga Khalid Aucho kwa heshima kubwa, kwa sababu tayari alifanya mambo makubwa kwenye klabu ya Yanga.
Aucho kuelekea mtaa wa pili, nisema Msimbazi, Kutakuwa ni maumivu kwa Yanga na au itakuwa ni kufeli kwa Simba?
Ndio. Itakuwa ni maumivu kwa Yanga kwa sababu hakuna namna ambavyo mtu anayejua mpira ata underrate juhudi za, I mean, uwezo wa Khalid Aucho. Walipopishana na Yanga ni sehemu moja tu kwamba yeye anataka miaka 2, Yanga anataka mwaka mmoja, lakini pia kuna ofa mbalimbali zimetokea. Kwa hiyo akienda Msimbazi, Simba atakuwa amepata kitu ambacho kinaweza kikamsaidia tena kwa mapana, kwa sababu kwanza miaka yake, lakini pia Aucho ana karma ya uongozi akiwa uwanjani. Unaweza ukamwona Dickson Job ni mtu fulani strong sana katika authority akiwa kiwanjani, akiwa amevaa ile band ya ukapteni, lakini Khalid Aucho anakuwa ni msaada mkubwa sana. Mfano mzuri tunaweza kuangalia katika ugomvi ambao ulikuwa unatokea kwenye CRDB Confederation kati ya Baka pamoja na Soa.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, uliona namna gani ambavyo aliintervene na kuonekana kwamba anajua nini anachokifanya. Mara nyingi sana amekuwa akiwatuliza, mara nyingi amekuwa akimkemea sana yani Diarra akiwa anafanya makosa, mara nyingi amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo namna gani ambavyo unaweza ukaona Khalid Aucho bado Yanga wangeendelea kubaki naye ingekuwa ni faida kubwa sana na wangeweza kubenefit kitu, lakini viongozi wanajua wanapoelekea ni wapi na kwa nini wameamua kuachana naye. Lakini kwangu mimi Khalid Aucho bado alikuwa anahitajika Jangwani.
Ina maana kwamba Chama huenda akaikumbuka zaidi Simba baada ya kuachana na Young Africans.
Obvious, Chama alienda Simba kutafuta pesa tu, alienda Yanga kutafuta pesa tu.
Sasa ameachwa?
Yes, ameacha ndio.
Kwa majuto ni mjukuu.
Na kile tulikuwa anakitaka alipishana nacho. Sasa alikuwa anataka medali ambayo aliikosa Berkane na huku pia akaja akaikosa. Kwa hiyo anamaliza, anawezekana akamaliza karia yake asiyo na medali ya klabu bingwa yoyote ama shirikisho.
Kwa huenda akajutia moyoni kwamba kwa nini nimeondoka Simba.
Lazima, yani kwa kawaida kwa mchezaji kama lazima ujutie tu. Hicho ni kitu ambacho ni very obvious.
Simba aweza kumfikiria kurudi?
Sioni nafasi yake ya kurudi Simba, sio kwamba hana uwezo, lakini kwa namna ambavyo Simba wanajenga timu yao sasa hivi na kocha Fadlu na vitu wanavyovitaka, kwa sababu yeye ndo kapewa rungu. Wangekuwa wanasajili wale wale ndugu zangu, wale ndugu zangu wa Tandale kwa tumbo, mbona mambo yangeenda tuna Chama angerudi Msimbazi. Lakini kwa sababu rungu amepewa mwenyewe Fadlu Davids, sioni nafasi ya Chama kurudi Msimbazi.
Uone.
Sioni nafasi ya Chama kurudi Msimbazi, lakini pia hata akirudi kwa mfumo ambao anacheza nao Fadlu Davids atapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo anastahili kupata alichostahili.
Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kuidhoofisha Simba kwa Chama.
Sio kwa Chama tu, Yanga wamefanikiwa kudhoofisha Simba katika maeneo mengi sana. Hata hizi figisu figisu za nje ya uwanja nyingi sana wamefanikiwa kwa misimu hii yote ambayo wameelekea. Na hata msimu huu kampeni ya Yanga ni kumalizana na Simba mapema kabla ligi haijaanza.
Kivipi?
Kama umesha notice. Mambo mengi yanayoendelea ya usajili haya, sijui kuhakikisha kwamba wanamsumbua Simba na nini, ili tu kumtoa mchezoni kusiwe na utulivu, ili maisha ya kwao yawe marahisi. Wawe na competitor mmoja tu ambaye ni Azam FC. Lakini sasa unakwenda kuingia kwenye ligi, Simba iko strong, Yanga iko strong, Azam FC iko strong. Kuna namna hapo lazima mmoja apate shida. Kwa hiyo Yanga anajitahidi kupambana ili aendelee kupunguza ushindani kutoka kwa Simba.
Chama anakwenda la Singida Black Stars kwa mujibu wa taarifa.
Yeah, na Mkude pia.
Na Jonas Mkude.
Yeah.
Na hata Mkude naye hajapewa thank you naye.
Ndio narudi kule kule, zote zilikuwa ni heka heka tu hizo.
Kwa hawastahili kupewa thank you hawa.
Hakuna walichoifanyia Yanga.
Kuweka kwa heshima.
Hakuna heshima ipi wanayozungumzia?
Sio mhudumu.
Wamehudumu kwa kuweka legacy ipi?
Kwa nani kafanya nini Aziz Ki?
Nani kafanya mengi sana. Kaisaidia Yanga kwenye matukio mengi sana.
Hawa wengine hawakusaidia.
Hakuna ambapo wamefanya. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kuzungumza very obvious. Hebu nikumbushe nini ambacho Chama amefanyia Yanga ambacho ukigeukia Simba kule hakipo. Kafanya mambo makubwa sana akiwa Simba kuliko alivyokuwa Yanga. Mkude kafanya mabalaa makubwa sana akiwa Simba kuliko alivyokuwa Yanga. So it's obvious kwamba wameenda tu kwa ajili ya kutafuta fedha na wamezipata, wakatafute maisha mengine huko mbele ya safari.
Kwa hiyo kwa hili kana kwamba Yanga wanafeli kwenye usajili.
Siwezi nikasema moja kwa moja wanafeli kwa sababu wao ndio walikuwa wanajua anayewasumbua ni fulani. Kwa hiyo lazima ili kuidhoofisha Simba inabidi tutengue mshipa sehemu fulani. Kwa hiyo walifanikiwa.
Safari wanahusishwa kumchukua Zimbwe.
Watakuwa wamefanikiwa pia kwa sababu yes, ni yale yale.
Ni yale yale ama?
Zimbwe ni mchezaji mzuri na kwa pale Yanga atapata nafasi. Atapata nafasi ndio.
Na kuidhoofisha Simba ama
Lazima atadhoofika Simba kwa sababu anatakiwa kutafuta mabeki wawili wa upande mmoja.
sio mimi kwa usajili wake.
Hapana, huwezi kusema miamko. Nani asiyejua ubora na uwezo wa Zimbwe? Nani asiyejua ubora na uwezo wa Zimbwe? Back to back miaka 11 anakupa unachostahili. Na hata msimu huu unamwona Zimbwe kafanya yale anatakiwa kufanya. Ni kipi ambacho afanya? Anafanya kila kitu. Zimbwe ana defend, Zimbwe ana attack. Ni midfielder pekee ambaye anafanya vitu vyote complete kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri na Simba bado alikuwa anamhitaji Zimbwe. Ni kwa sababu tu hapa kuna hizi ndio kwamba zile siasa za kuharibiana brand na mambo mengine. Na kwa ninavyosikia Zimbwe anakula milioni 25 kwa mwezi. Milioni 20 mshahara, milioni 5 brand ambassador.
Lakini mchezaji ambaye amekuwa akilipwa hela nyingi pale Simba kwa mzawa.
Yes, alikuwa analipwa shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 25? Sio kweli. Zimbwe sio milioni 15 anakuwa anakula.
Milioni 15.
Zimeongezeka 10, wewe ungekataa. Na bado kuna signing fee hapo. Sijui kama unanielewa. Sasa anapata signing fee alafu anapata na milioni 25. Kule alikuwa anabeba ndoo za sabuni, viberiti na makorokoro mengine ambayo alikuwa hapewi chochote. Huku ameshatengewa milioni 5 pembeni.
Akishika tu ile juisi, akishika tu chochote anachokishika tayari anapata milioni 5 kwa mwezi. Huoni kwamba ni pesa kubwa sana hiyo? Kwa
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.